Katika maisha yako wewe hautaweza kufanikiwa peke yako bila kumruhusu Mungu akusaidia kukutanisha na marafiki sahihi ambao watakuwa msaada wako, ambao watakuinua, ambao watakutambulisha, ambao wakisimama wakitambulisha jina lako na wewe utaonekana, na wewe utafanyika kuwa baraka kwa kupitia hawa marafiki ambao wamesimama wakakutaja wewe na wewe jina lako likatajwa. Kwa hiyo sasa ni vizuri uweze kuchagua marafiki wazuri, marafiki ambao wana uwezo wa kukuinua wewe. Lakini tambua kwamba kwenye uchaguzi huu wa marafiki ni vizuri uweze kuwa makini, mshirikishe Mungu ili akusaidie, kwa sababu ukisema uchague marafiki ambao wapo kinyume kabisa na hatima yako na kusudi lako na maono yako, hautafanikiwa, hautafika mbali. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kuchagua marafiki ambao watakusaidia, watakuinua, watakufanya uweze kuonekana, watakufanya uweze kutambulika, watakufanya uweze kukua zaidi. Ngoja nikwambie, kuna baadhi ya mambo ambayo unaweza ukayafanya baada ya kuambatana na marafiki fulani na mwenyewe ukashangaa, kwa kupitia hao marafiki mbona najiona saizi mimi ni mtu ambaye namtumikia Mungu, najiona saizi ninaomba, kanisani ninaenda, kunena kwa lugha nanena, kusoma vitabu ninasoma. Unabaki kushangaa, mbona hata Biblia siku hizi ninasoma, sisinzii. Kwa hiyo sasa ni uchaguzi mzuri wa marafiki. Ila sasa ukichagua marafiki wabaya, unashangaa kuna tabia ambazo zinaibuka kwako. Unashangaa, mbona nashangaa mimi nilikuwa sinywi, mbona nashangaa nilikuwa silewi, ila nashangaa siku hizi kulewa nalewa, mahusiano kama yote ninayo, wapenzi kama wengi ninao, uasherati, uzinzi na usagaji ninao, kujichua ninafanya. Unakuwa sasa unashangaa, haya yote yametoka wapi? Uchaguzi wa marafiki, kwa sababu marafiki wana nguvu kubwa sana ya ushawishi. Marafiki wana nguvu sana ya ushawishi kuliko hata wazazi wako. Kwa hiyo sasa unaweza kawa unaishi na wazazi wako, lakini kama una marafiki ambao hawaendani na wewe, hawaendani na maono yako, ndugu yangu, utapotea, utapotea. Na kuna wakati hata wazazi wako hawawezi wakakujua wewe. Hawawezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mambo yako wewe utakuwa unaenda kuwaambia marafiki, hautamwambia tena mzazi. Nichukulie mfano, kuna huyu binti mmoja ambaye alikuwa anasoma mahali fulani. Sasa binti huyo alikuwa anamtumikia Mungu, alikuwa anampenda Mungu. Alikuwa kwa wiki angalau anatafuta siku za kufunga kumwomba Mungu. Alikuwa anatafuta siku 2 anafunga kwa wiki. Anaendelea kusoma, anamtumainia Bwana kwenye maisha yake. Sasa huyo binti pamoja na kwamba alikuwa anamtumikia Mungu, hawa marafiki ambao alikuwa anasoma nao ni marafiki ambao wana mambo yale ya kiluxury, yani kukatika. Si unajua watoto wa kike wanapenda sana kucheza cheza, kukatika, kucheza viuno. Wanasema ngoja tujifunze saizi ili hata tukiolewa huko tuwe tunajua kukatika, kucheza vizuri. Lakini pia ni wakati wetu kuenjoy maisha. Ni wakati wetu sisi kuenjoy maisha. Ukiingia kwenye ndoa tayari uwe umeshautumia ujana wako vizuri, uwe umesha enjoy, yani uwe umesha enjoy vizuri kabisa. Kama mambo ya uasherati umefanya sana, umeenjoy vizuri sana. Kwa hiyo sasa ukiingia kwenye ndoa utakuwa upo kwenye kifungo. Kwa hiyo sasa huyo binti alikuwa anamtumikia Mungu kweli kweli. Marafiki alikuwa anaambatana nao wakawa wanamshawishi, wanamwambia, yani wewe muda wote wewe na Mungu tu, wewe muda wote kusali tu. Wewe jambo gani ambalo unakuwa unalifurahia? Unakuwa unafurahia jambo gani? Sasa huyo binti akasema, mimi nafurahia kumwimbia Mungu, nafurahia kusali, kuomba, nafurahia mambo ya namna hiyo. Wakamwambia, sasa hayo mbona haya yapo tu? Unapenda mambo gani? Sisi tunakuuliza unapenda mambo gani? Yaani mambo gani ambayo unapenda ya kidunia hii? Unapenda mambo gani? Yeye akasema, mimi hakuna jambo ambalo nalipenda. Mimi napenda tu kuimba. Kuimba, unapenda kuimba Bongo Flava au? Akamwambia hapana, mimi napenda kumwimbia Mungu. Napenda tu yani kuimba nyimbo hizi, napenda kuimba tenzi, napenda kuimba nyimbo hizi za gospel, napenda sana, yani napenda sana mambo ya kimungu Mungu. Wakamwambia mbona bado yani hapa Bado hujatujibu, haujasema. Sisi tunataka utuambie jambo ambalo unapenda kwenye ulimwengu huu. Kwa sasa huyo binti kwa kweli alikosa jibu. Lakini pia hawa marafiki ambao yupo nao, marafiki hawa ni wale ambao wanapenda sana kunywa vilevi vikali. Kumbuka ni wanafunzi hao. Kwa hiyo sasa wanawaambia wazazi wao, tunaomba tuletee vilevi fulani vile. Wazazi wanaleta. Wanafunzi hao wanasoma. Kwa hiyo sasa hao wanafunzi wanakunywa vilevi, wanakunywa kweli. Yaani utakuta mwanafunzi mmoja anakunywa anamaliza vilevi 10 na bado hajalewa. Kumbuka kwamba hawa ni makonkodi, yani kama wamekomaa ni makonkodi kweli kweli wa ulevi, wa kulewa. Kwa kweli. Lakini pia na mahusiano kama yote, mahusiano mengi. Sasa walichokifanya hao marafiki ni kwamba wakamuita huyu binti ambaye alikuwa anaendelea maisha yake kumtumikia Mungu, anampenda Mungu, wakamwambia basi leo tunatamani kula na wewe, tunataka kula na wewe. Basi huyu binti akasema sawa, haina shida. Huyu binti ni mtumishi wa Mungu, anampenda Mungu. Akasema basi haina shida, mimi chakula changu naweka hapa, basi nakaa na nyie tunakula kwa pamoja. Sawa sawa. Binti huyo yeye alikuwa amechukua juisi ya tunda anakunywa. Basi hawa marafiki wakasema basi tunaomba angalau uonje tu kidogo, onja hii kidogo, pombe hii kidogo. Yeye akasema hapana, hapana, siwezi, siwezi. Marafiki akasema hamna, onja tu, yani hata ileweshi, haina hata shida yoyote, unajua Yani hiyo ni furaha, ni enjoyment, unajua Onja tu kidogo. Akasema hamna, hata mimi siwezi, siwezi kabisa, siwezi. Basi baada hapo sasa hao marafiki wakaamua kuchukua pombe kidogo, wakachukua pombe, alafu wakachukua juisi ya huyo binti ambaye alikuwa anampenda Mungu, anamwamini Mungu kwenye maisha yake. Wakachukua juisi yake kidogo, wakamchanganyia na pombe kidogo. Alafu akamwambia kunywa, kunywa, umeona? Yani haina hata madhara yoyote, haina hata shida, unajua? Yani hata haina, yani sio dhambi kwanza. Wewe unafikiri ni dhambi? Sio dhambi, alafu hata ileweshi. Unaona sisi hata tulewe. Alafu unaogopa kitu gani? Maisha yenyewe ndo haya. Maisha yenyewe mafupi? Maisha yenyewe ndo haya haya. Kunywa tu kidogo. Basi huyo binti akachukua akanywa. Kunywa hivi, yani kwa kweli hicho kilevi ni pombe, yani kweli, yani aliona kwanza ni chungu, pamoja na kwamba wamemchanganyia na juisi yake, aliona ni chungu, ni chungu, alishindwa kunywa. Sasa pamoja na kwamba alishindwa kunywa, lakini kuna pafu ambalo kidogo alikuwa tayari amesha meza kidogo. Kwa hiyo wakaanza kumcheka, hey, umeshakosea, umefanya dhambi, umefanya dhambi, ukatubu, uende ukamwombe Mungu msamaha, uende ukamwombe Mungu msamaha. Wakacheka kweli. Kwa sasa ngoja nikwambie, kuna nguvu ya ushawishi wa marafiki, kuna nguvu kubwa sana. Lakini pia mfano mwingine, kuna huyo binti mmoja alikuwa mwanachuo. Sasa huyo binti alikuwa ni binti ambaye anampenda Mungu kwenye maisha yake. Lakini pia kupitia maisha yake ambayo amepitia shida, changamoto nini, kufiwa na wazazi. Kwa hiyo sasa hii ilimfanya aweze kuwa na hofu ya Mungu, apende sana, ampende Mungu, lakini pia aliahidi kumtumikia Mungu. Ila sasa kipindi yupo chuoni akakutana na marafiki, marafiki wenye nguvu ya ushawishi, wenye nguvu ya ushawishi, analala nao chumba kimoja. Kwa hiyo akawa anamshawishi, wewe mbona mimi sikuoni kama una mchumba? Unajua hiyo ni enjoyment. Huu ni wakati wa kuenjoy, ni wakati wa kufurahi, ni wakati wa kurelax. Unajua bwana, ukiwa na mpenzi kwa kweli, yani kuna stress, kama kuna stress basi zinaondoka zenyewe. Unavyokuwa na mpenzi kwa kweli maisha yako wewe unakuwa na enjoy, unakuwa una relax. Unakuwa ukishampigia au akishakupigia mna enjoy, unaenda kufanya hayo mambo, mnaenda mna enjoy maisha, unaenda mnakutana kimwili, una enjoy, anakupa hela, anakupa vitu. Wewe huoni kama ni furaha? Huoni kama ni furaha? Huu ni wakati wako, ni wakati wako. Alafu tena uzuri zaidi upo mbali na wazazi. Huu ni wakati wewe kuenjoy. Huoni raha, huoni raha? Hiyo ni raha. Sasa tunakuona wewe umezubaa, yani upo upo tu. Sisi tukiondoka wewe umelala tu. Sisi tukiondoka kwenda kwa wapenzi wetu, wewe umekaa tu humu ndani. Huoni kama yani unajiona yani wewe upo mpweke mpweke. Unajua bwana, ukiwa na mpenzi una enjoy maisha, unatafuta furaha.
Huo ni wakati wa kuenjoy, ni wakati wa kufurahi. Lakini sasa nakuona hauhangaiki. Kwa nini? Muombe Mungu basi, kama ndo hivyo basi muombe Mungu, kwa sababu huu ni wakati wako wewe. Unajua umri umeshaenda. Sasa unavyokuwa unachelewa, unajua bwana, mwanamke akifika miaka fulani fulani hivi, akifika miaka 30, alafu kama hajawahi kukutana na mwanaume, unajua kama inakuwa ni shida. Unajikuta unakuwa na matatizo, unajikuta unakuwa na matatizo, lakini pia hata kuzaa unakuwa na matatizo. Unajua mwili nao unakuwa unaongea. Sasa wewe unakuwa tu upo upo tu, unakuwa tu upo upo umezubaa. Wewe utakuwa au ni matatizo ya kisaikolojia nini? Basi changamka basi. Changamka basi, mtafute angalau hata utafute shemeji jamani, angalau tu tunamuona, tunakuona na wewe una furaha. Tunakuona una furaha, unaongea naye na sisi tunafurahi kwamba tuna rafiki ambaye amekua. Na sisi tuone kwamba rafiki yetu amekua, ameshafika chuo, kwa kweli amekua. Marafiki hawa wakawa wanaendelea kumshawishi, tafuta basi, tafuta mpenzi. Mimi mwenzako nilikuwa namuomba Mungu anipe mpenzi na hata saizi nimempata. Kwa hiyo sasa na wewe basi muombe Mungu upate mpenzi. Unajua bwana, ili kuondoa stress, ili kuondoa stress. Huu ni wakati wa kuenjoy. Basi binti huyo akawa anasikiliza tu. Mwisho wa siku sasa akawa anamwambia, ni wewe, kwa nini tunakushauri lakini haushauriki? Kwa nini? Wewe ni kichwa maji. Wewe ni kichwa maji. Basi wakawa wanamtenga kwa namna hiyo. Wanamtenga. Wakawa wanamtenga kwa sababu alikuwa hasikilizi ushauri ambao walikuwa wanamshauri. Lengo lao ni kutaka huyu binti abadilike, aanze kuingia kwenye mahusiano na mwisho wa siku ajikute sasa, yani huduma yake aipoteze kwa namna hiyo. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa huyu binti alikuwa amekomaa, amekuwa kiroho, basi aliendelea kumtumikia huyu Mungu, aliendelea kukua hivyo. Lakini sasa baada ya hapo, hao marafiki ambao walikuwa wanamshawishi hivyo, mwisho wa siku wakajikuta sasa mwingine ana mimba, mwingine anatoa mimba. Kwa hiyo wakawa wanaishi kwa namna hiyo, wanahangaika hivyo. Kwa hiyo hali hii inawakosti watu wengi sana, hasa vijana. Kwa kweli inawakosti sana sana sana. Kuna tabia ambazo zinakuwa zinaibuka baada tu ya kuambatana na marafiki ambao sio sahihi kabisa. Hatima za vijana zinapotea, zinakufa kwa sababu wanakuwa hawana uchaguzi wa marafiki sahihi. Lakini pia jambo lingine ambalo unaweza ukalitambua kwenye maisha yako ni kwamba kila siku unapenda kula vyakula gani? Labda pengine wewe umeamka asubuhi, chai yako wewe ni soda, asubuhi, mchana, jioni soda. Je, lakini pia unapenda kuangalia chaneli gani? Unasikiliza chaneli gani? Je, hiyo chaneli ambayo unasikiliza ina mafundisho gani? Ina mambo ya kimapenzi mapenzi au ni mambo fulani fulani ya kimahaba mahaba, mambo ya ulevi, mambo ya ushoga usagaji, au kusikiliza mambo ya wasanii wasanii alafu mwenyewe unakuwa hupati chochote? Ni vizuri uweze kujichunguza wewe, maisha yako yapoje. Lakini unaambatana na marafiki gani? Unafanya kazi gani ukiwa peke yako? Unapenda kufanya kazi gani? Unakuwa unawaza nini ukiwa peke yako? Mawazo yako wewe ukiwa peke yako, unakuwa unawaza nini? Unakuwa unafanya nini? Lakini pia unatamani kuoa mke mume wa namna gani? Kuchagua baraka au laana? Kupitia njia gani? Njia pana au nyembamba? Unatamani uchaguzi wako mzuri uweje kwenye maisha yako? Afya njema au baraka? Au kwa upande mwingine unatamani maisha yako wewe yaweje? Au kwa kupitia hivyo vitu ambavyo unapenda sana kula kula, kunywa sana, kulewa sana, mwisho wa siku sasa unajikuta unapelekea magonjwa ambayo yanakuja kwako, magonjwa, maumivu, kuvunjwa moyo, mateso na wakati mwingine mauti. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kuwa na uchaguzi wa marafiki sahihi ambao watakushauri hata jinsi ambavyo utakuwa unaishi, kula vizuri, afya yako vizuri na kila kitu kwa ujumla. Hayo yote yanakujengea wewe afya kwa ujumla na maisha yako kwa ujumla. Uchaguzi wa marafiki ni kati ya jambo linalohitajika sana, linahitaji umakini wa hali ya juu sana. Mwanadamu hawezi kuishi peke yake bila kuwa na marafiki. Maisha ya kila siku yanahitaji marafiki katika kukamilisha baadhi ya mambo. Ingawa mtu halazimishwi, Nani awe rafiki yake. Uchaguzi wa nani awe rafiki yake anao mtu mwenyewe. Kwa ni wewe kuamua unataka rafiki wa namna gani. Marafiki wanao uwezo wa kukuinua juu au kukushusha chini kimaisha. Unahitajika umakini wa kuchagua mtu wa kuongozana naye. Hili ni kati ya eneo la muhimu sana katika maisha yako. Kwenye maisha yako ni vizuri uweze kuwa makini sana ili kuweza kuchagua marafiki. Kati ya wengi, chagua rafiki ambaye unaona kabisa huyu atakusaidia. Katika lugha ya Kiingereza kuna msemo ambao ni maarufu sana duniani ambao unaitwa you become like the 5 people you spend most of your time with. Choose carefully. Kwa hiyo sasa, kwa tafsiri hii ni kwamba ni lazima sana uweze kuwa ni mtu ambaye unachagua watu muhimu watano ambao mnatumia muda mwingi pamoja. Chagua vizuri. Hii ni kweli kabisa kwa upande hasi na kwa upande vile vile wa chanya. Kama umechagua watu watano ambao unakuwa nao kwa muda mrefu na mwisho wa siku sasa unajikuta unaambukizwa tabia, tabia zenu zinakuwa zinafanana, wanakuwa wanakushauri mambo mazuri. Ni lazima wawe watu ambao wanakuwa ni wazuri, wanakufanya unakuwa na mwenendo mzuri, mafanikio mazuri. Lakini kama hao watu ambao watano umewachagua ni wabaya, kwa maana kwamba wanakuwa sio hatima yako, unashangaa sasa mambo yanabadilika, tabia yako inabadilika, inakuwa mbovu, watu wanakutenga, watu wanakuchukia. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekosea kwenye uchaguzi wa marafiki. Labda pengine umechagua marafiki ambao wanapenda sana mambo ya mzaha, lazima na wewe utakuwa na tabia zile zile kama za hawa marafiki zako. Ni lazima ujitahidi kadiri uwezavyo kuchagua marafiki watakao kwenda kukuinua juu, lakini pia watakufanya uweze kwenda mbali zaidi, sio kukushusha chini. Ni lazima uweze kujua kwamba chua hunoa chuma. Neno la Mungu hutoka kwenye kitabu cha Mithali 27 mstari wa 17 linatupatia kanuni nzuri sana juu ya marafiki. Kanuni hii inaitwa chuma kwa chuma. Ni kanuni muhimu sana. Neno linasema chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Hii ina maana kwamba chuma haiwezi kunolewa na mbao. Kama unataka kunoa chuma ni lazima utafute chuma ili kunoa chuma chenzake. Kwa hiyo sasa kutegemea kunoa chuma kwa kutumia mbao hutaweza kupata ukali wa chuma. Neno linasema hivi, ndivyo mtu aonavyo uso wa rafiki yake. Maana yake ukikaa na rafiki wazuri ambao ni chuma, wanaweza kukunoa ukawa kama wao. Lakini pia ukikaa na marafiki ambao ni mbao, watakufanya na wewe kuwa mbao. Hii ni siri kubwa sana. Chochote unachotaka kuwa kwenye maisha, marafiki wanaweza kukufanya uwe. Watu wengi wamefundishwa tabia mbaya na marafiki ambao waliwachagua. Mtu alikuwa hajui kabisa kunywa pombe, ila umejichanganya mwenyewe na marafiki walevi, na yeye amekuwa mlevi wa kupindukia. Mtu alikuwa hajui kabisa mambo ya uasherati. Kwa hiyo sasa na yeye anajikuta sasa anajiingiza kwenye mambo haya ya uasherati kwa sababu ameambatana na marafiki wa uasherati. Sasa unajikuta unabobea huko wewe, sasa unakuwa mwalimu, unakuwa sasa umebobea kwenye uasherati. Nini kimetokea? Chuma kimenoa chuma, chuma kimenoa chuma. I say, kwa kweli ni vizuri uweze kuwa makini. Vivyo hivyo mtu alikuwa hajui kabisa mambo ya kusoma neno la Mungu, mambo ya kuomba na kufunga, ila amechagua marafiki wanaosoma neno la Mungu pamoja na kuomba na kufunga. Yeye naye sasa amekuwa mzuri sana kwenye masuala ya neno la Mungu na kuomba. Nini kimetokea? Chuma kimenoa chuma. I say, kwa kweli unahitaji marafiki ambao watakunoa. Ndio maana mwandishi wa kitabu Kitabu cha Mithali. Na ndio maana mwandishi wa kitabu cha Mithali anashauri kuwa enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Mithali sura 13 mstari wa 20. Huu mstari uko wazi kabisa. Kama utaamua kuenenda na wenye hekima, lazima na wewe utakuwa mtu mwenye hekima. Kanuni hii ni ile ile kuwa utanolewa mpaka na wewe utakuwa na hekima. Tafsiri moja kwa moja ya Kiingereza imesema vizuri zaidi, walk with the wise and become wise. Kinyume chake pia ni sawa kabisa. Kama utaamua kuchagua marafiki wapumbavu, na wewe utakuwa mpumbavu, na lazima utaumia tu. Utaumia kwa sababu wapumbavu watakufundisha mambo ya kipumbavu. Tafsiri hii ya Kiingereza sehemu ya mwisho ya huu mstari inasema associate with fools and get in trouble. Wapo vijana wengi sana ambao tabia zao zimebadilishwa na marafiki waliowachagua baada ya kufika mijini au vyuoni. Wengi wamejifunza mambo ya kipumbavu mara tu baada ya kujichanganya na marafiki wapumbavu. Ukichagua marafiki wengi ambao tabia zao ni mbaya, watakupoteza tu. Hutakuwa na nguvu za kujizuia. Neno linasema kuwa kwenye kitabu cha Mithali, Mithali 18:24 anasema, ajifanyaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu. Angalia sana marafiki zako. Angalia sana, Biblia iko vizuri na iko wazi kabisa juu ya marafiki. Kwa hiyo sasa ni vizuri sana uweze kuwa ni mtu ambaye utachagua marafiki vizuri. Marafiki wana mchango mkubwa sana kwenye kufanikiwa au kuweza kukuangusha wewe kwenye mafanikio yako na ukashindwa kufika pale ambapo unatamani kufika. Ni vizuri uweze kuwa na uchaguzi sahihi. Chagua vizuri.